TV, sisi ni sisi.
Hewani masaha yote hadi pale ambako tutaweza kuufikisha mwili mahali pa usalama zaidi katika makazi ya umilele. Hapa tuko naye kiongozi wa kijiji cha G3 ambaye ndani ya kijiji chake ndiko kuna msiba huo na ndiko aliyetoweka kijana ambaye tulikuwa tukimfahamu kama bodaboda Mlole. Hapa labda tutamani kujua kutoka kwa mwenyekiti ni namna gani yeye kama msimamizi wa kijiji alivyoweza kuupokea msiba huu. Mzee, habari za leo?
Habari ni nzuri, lakini si nzuri sana kufuatana na msiba tulioupata.
Ndio, labda tu ni jaribu kujua kwamba mlipokeaje taarifa ya msiba wa kijana wetu, lakini ni namna gani ambavyo mnaendelea kushughulikia hadi sasa hivi?
Ndiyo msiba wa kijana anayeitwa kwa jina la Mlole Mlondanyi. Huyo ni mwanakijiji wa kijiji chetu cha G3 zone ya 7. Tumepata msiba huyo kwa masikitiko makubwa. Kwanza ni msiba ulitokea tu ghafla.
Okay.
Ulitokea ghafla tarehe 16, leo tunaongea ni tarehe 17 za mwezi wa 10 mwaka 2024.
Naam.
Basi tulipata tu taarifa ghafla kwamba kijana amefanya ajali na pikipiki. Basi tulipopata hizo taarifa tukaambiwa kwamba kijana hali sio nzuri, akapelekwa hospitalini, lakini havikuwezekana. Mungu akachukua kiumbe chake. Na sehemu aliyofanya ajali ni sehemu za barabarani kwenye tuta ambao wanaita Dodan.
Okay.
Sasa zile tuta sijui kama kijana alikuwa na spidi, hapo ndio hatujajua vizuri. Basi tulistukia tu hivyo kijana alirushwa kwenye Dodan na hali ikawa mbaya, wakampeleka hospitalini akapoteza maisha. Basi hiyo ninaweza nikafafanua kwa hivyo kuhusu kijana Mlole Mlondani.
Poleni sana watu wa G3, poleni. Lakini pia mpaka sasa hivi kama kijiji mmejiandaa vipi katika kuhakikisha huu msiba umeweza kuendeshwa katika taratibu za kimsingi?
Asante sana. Msiba, programu ya msiba, naona mazishi yatakuwa ni leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2024. Familia kama familia imetuambia kwamba mazishi yatafanyika leo. Na kijana Mlole Mlondani ni kijana ambaye tulimtegemea sana kwenye kijiji hichi cha G3. Alikuwa kijana mtaratibu, hana matatizo na mtu. Basi katika ajira za kujipatia kipato, kijana aliamua kuwa bodaboda. Alikuwa mtembeza pikipiki kwa kujipatia ajira. Kwa hiyo kijana huyo, wanakijiji wote wana sikitiko kubwa ya kifo cha kijana Mlole Mlondani, na wana masikitiko makubwa tena zaidi, na tumeachwa na pengu kumpoteza kijana huyu. Basi tunangoja utaratibu wa mazishi. Mazishi yamesemekana kwamba yatakuwa na saa 8 leo, ila maiti bado iko monchwari.
Okay, sawa. Na ni neno gani ambalo unaweza ukawaambia vijana pamoja na jamii nzima ya G3 kuhusu msiba huu hapa?
Ninaweza kuambia jamii ya G3 na vijana na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu hapa watu watakuwa ni wengi sana na tayari wamoja wameshawasili. Naweza kuambia kwamba tuwe wataratibu, tufate sheria za utaratibu wa mazishi, na baada ya mazishi watu wote watakuja hapa wapate chakula, waje wapate chakula kutoka kwenye kijiji cha G3.
Sawa mzee, na pia kuna hizi hali ambazo za vijana kipindi cha mazishi wanakuwa wako makini sana katika kusikiliza, lakini pia katika kumpeleka marehemu mahali pake wanakuwa wanasusia Kusindikiza kubeba jeneza. Unawashauri nini vijana ambao watakuwepo hapa msibani pamoja na jamii nzima ya ndani ya kambi ya Nyarugusu?
Ndiyo, kwa ushauri kuhusu kwenda malaloni kumzika kijana wetu Mlole Mlondani, ninawashauri vijana wawe kipaumbele sana kuchangamkia kubeba jeneza. Mazishi ni kusaidiana, kwa sababu najua hapa kutakuwa zehebu la marehemu, tunaita kanisa.
Ndio.
Kanisa la Bahai ndio litahusika na mazishi ya marehemu. Kanisa ina programu yake, lakini kwenye mazishi ni kusaidiana. Kwa hiyo nitataka vijana wawe wachangamkie sana kwenda malaloni kwa kubeba sanduku au jeneza ya marehemu. Hiyo itakuwa vizuri sana na itapendeza sana.
Sawa, labda niombe tu neno la mwisho. Kuna mabodaboda ambao bado wapo kwenye kijiji chako, ukihusianisha na huu msiba ambao umeweza kutokea kwa huyu bodaboda ambaye ni ndugu yetu Mlole tayari, kwamba unawashauri nini mabodaboda waliobaki ndani ya kijiji chako katika safari yao ya bodaboda hiyo?
Asante. Kwa hilo ninaweza kuambia mabodaboda kwanza wajue kwamba barabara tunazozitumika hapa ni barabara za vumbi, na kuna matuta kwenye barabara ambazo zinaitwa dodani.
Okay.
Hizo dodani sio kwenye barabara za vumbi tu, hata sehemu za maendeleo kama vile Kigoma, Dar es Salaam, Mwanza, dodani zipo kwenye barabara za lami. Ninachokiomba kwa vijana waendesha pikipiki, mabodaboda, tuwe makini sana. Tuwe makini sana, tuendeshe pikipiki kwa ustaarabu, kwa sababu shirika ambazo zinatuhudumia hapa kambini pamoja na serikali, hicho ni kitu ambacho wanaongelea kila wakati kwamba vijana wawe makini sana katika harakati zao za kuendesha pikipiki. Na kuna wakati mashirika pamoja na serikali walikusanisha jamii ya zone ya 7, kijiji cha G3 kilikuwa miongoni, walitaka watupane mawazo kufatana na vifo ambavyo vinatokana na matatizo ya bodaboda, tufanyeje sisi wote kama wanajamii pamoja na serikali na shirika. Basi kuna watu walileta mawazo kwamba pikipiki zipikwe marufuku, na wengine wakasema hapana, pikipiki zinaleta ajira kwa vijana, zikipigwa marufuku vijana watakuwa wezi, watahangaika kimaisha. Kwa hiyo waendelee na kazi, ila wawe makini katika kuendesha pikipiki. Basi naona hapo ndio watu walisimamia. Cha muhimu ni kwamba vijana wawe makini sana na wajue kwamba kwenye barabara kuna hizo tuta zinaitwa dodani. Kwa hiyo wawe makini kwa kufika sehemu kama hizo, wasio wanapita sehemu kama hizo na spidi. Hicho ninaweza nikashauri hivyo.
Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa endelea kuwa pamoja nasi hadi pale ambapo labda tutaweza kutamatisha kipindi. Ni kuombe tu usiweze kutoka karibu na TV yako, lakini pia usitoke online, uendelee kupata chochote kile kinachoendelea. Ni mimi kijana Rafiki, utaendelea kuwa nami. Asante.
Moz Public TV, sisi ni sisi.